Ni katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma ambapo mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa unafanyika, ambapo wajumbe wa CCM Taifa wamekutana kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo uchaguzi pamoja na kuwasilisha namna gani wametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tayari wajumbe wapo katika ukumbi wa mikutano na tunaendelea kufanya mahojiano na viongozi mbalimbali kuelekea katika mkutano huo. Nini matarajio yao, lakini hasa wana hari gani, na wengine watatuambia vitu gani wamevitekeleza katika kipindi chote, kwa sababu tayari mkakati na mambo walioyatekeleza yanaenda kuwasilishwa. Lakini je, mtu mmoja mmoja ana kauli gani kuhusu kikao hichi? Endelea kuwa nasi kutoka hapa Dodoma, Jakaya Kikwete Convention Center.
Ni sawa sana mikoa yote ambayo Mama Samia amewekeza kama mneko wa Iringa, kwamba hakuna kata katika mkoa wetu wa Iringa ambayo hakuna maendeleo yanafanyika, kwa maana katika sekta ya elimu, afya, miundombinu, karibu maeneo yote katika mkoa wetu wa Iringa Mama Samia ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo mkoa wa Iringa tunajivunia kwa maendeleo yaliyoletwa na Mheshimiwa Rais na kwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Unawaambia nini watu ambao wanakuwa wa sasa wamekuwa wakibeza jitihada na zinaonekana? Hebu sisitiza namna gani ambavyo wanapaswa kuitambua na kuona.
Unajua, kama mwandishi mwenzenu ameniuliza pale, nisikuwa nikijibu kwamba mwenye macho ambaye utazama. Haya maendeleo yanayoletwa hahitaji kuambiwa kwamba tazama haya maendeleo. Mimi juzi nimeona hapa wenzetu hawa wa upande wa pili wamekuwa wako kwenye foleni, wanatoa mikoa mingine, wanapanda SGR na kwenda Dar es Salaam kwenye vikao vyao. Halafu wakishafika kwenye vikao vyao wanasema CCM hakufanyia kitu, na amepanda kwenye treni ya SGR iliyomchukua kutoka Dodoma kumpeleka Dar es Salaam au kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Anateremka tu kwenye treni, mwandishi anamhoji, vipi CCM hakuna walichokifanya miaka 60 hawa? Ni wivu tu, ni husda, hakuna kingine.
Ni watu kuona kwamba kuna nafasi ya mtu anaweza kuchukua nafasi nyingine ya urais zaidi ya mama yetu. Hebu sisitiza kwenye mitano tena.
Ile halina shaka, mtu anaosema anafikiria hilo anapoteza muda wake tu. Nani mbadala Mama Samia? Nani mbadala? Kwa hiyo ni aendeleze yale mazuri ambayo ameyafanya miaka 5 ya kwake, achukue ayamalize, nchi iendelee.